Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani liyafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha Tarbia, leo tuna mwendelezo wa kipindi chetu ambapo tuna mgeni wetu Sheikh Shaweji Ahmad Junja ambaye ndio mmiliki wa TV ya Junja. Sheikh Shaweji Junja, kwa dakika 2 tambulishe kwa wageni wasikilizaji na watazamaji ili wapate kujua sasa Sheikh Junja ni mtu gani, wapate taswira. Dakika 2 Sheikh.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, thumma amma ba'du. Kwa majina naitwa Sheikh Shaweji Ahmadi Junja, ni mmiliki halali wa TV ya Junja TV na ni najishughulisha na kazi hii ya dawa, lakini na mambo mbalimbali ya tadrisi katika kuielimisha jamii na kufanya kazi ya dini ya Uislamu.
Ndio mada ambayo Sheikh leo tutatabahari naye kwa namna moja au nyingine, tujaribu kupata faida. Sasa ustaarabu ni kitu gani? Nini maana ya ustaarabu?
Unapozungumza ustaarabu, unazungumza ni neno ambalo linakusanya
Linakusanya qaul jamia. Naam,
maana tunasema ni kalimatun jami'atun.
jamiatu. Naam,
Kinachokusanywa ni nini?
ndio
Unakuta katika ustaarabu kuna kitu kinaitwa hayatun ilmiya,
hayatu ilmiya, ndio.
lakini kuna kitu kinaitwa hayatun khulqiyya,
Naam,
kuna kitu kinaitwa hayatun ijtimaiya.
naam,
Vitu vitatu hivi ndio ustaarabu.
alhamdulillah,
Kwa maana unapozungumza hayatun ilmiya ni maisha ambayo yanaambatana na ujuzi.
ndio, ndio,
Mwanadamu ili afikie katika ustaarabu lazima awe ni mjuzi wa vitu,
ndio,
ikiwa ni maisha halisi ya Mtume ayajue, ikiwa ni maisha ya jamii yake inayomzunguka aitambue vizuri.
ndio,
Hayo ndio maisha ambayo yanaitwa hayatun ilmiya.
ilmiya,
Lakini namba mbili, hayatun khulqiyya ni maisha yale ambayo yanaambatana na ustaarabu, yani tabia njema, mfumo mzima ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akaufundisha.
ndio, Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Qur'ani imeeleza nini? Hadithi za Mtume zimeeleza nini kuhusiana na tabia?
Na kumradhi, kabla hujamalizia, samani, tunajaribu kuunganisha mazungumzo ili mtazamaji wetu aweze kukuelewa vizuri.
Kuna
Wanazuoni wanadhani wamekhtalifiana katika aina, wamekhtalifiana wanazuoni katika kueleza aina ya ustaarabu. Unazungumza nini kuhusiana na ikhtilafu hizo au aina hizo za ustaarabu?
wanawachuoni
Ndio.
wamekhtalifiana, kila mtu anapita kwa mujibu wa fikra yake na taufiki ambayo Allah tabaraka wa taala amemwafikisha katika kueleza ustaarabu, kama ilivyokuwa katika vitu vingine.
Ndio. Naam.
Wanawachuoni wamepita kwa tafsiri tofauti tofauti na uelewa tofauti tofauti, kwa sababu kanuni ya elimu ni kuelewa makusudio.
Tofauti tofauti. Ndio. Arab.
Na elimu si kufasiri maneno, na ndio maana utakuta tuna mwanachuoni mmoja mkubwa sana hapa Tanzania na amestambati vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Sisi tunamuita Daktari Fikra.
Daktari al-fikra.
Mtu ambaye anazitibu fikra, akili za watu, Sheikh Hussein Hilali anasema laisa bililmi tarjamatul alfadhi wa innama alilm ma'rifatul aghrad.
Ndio. Naam. Sheikh Hussein Hilal. Allah Akbar.
Elimu si kufasiri fasiri maneno, bali elimu ni kufahamu gharad, makusudio ya kile kilichosemwa.
Malengo.
Kwa hiyo wanachuoni wamekhtalifiana, lakini sisi tumesimama sana na kauli za wanachuoni wa kisaikolojia.
Naam. Kama ndio unafungua TV yako kwa muda huu, kipindi hewani ni Tarbia na mada ni ustaarabu katika jamii. Tunaye Sheikh Shaweji Ahmadi Junja. Sheikh Shaweji Ahmadi Junja, kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye aina kulingana na ikhtilafu za wanazuoni, lakini tuna kadhiati nyingi. Umetaja mwanazuoni mkubwa ambaye amegusa jambo fulani muhimu sana ambalo umelielezea hapo. Kuna kadhia katika mifumo ya mitandao ya kuzungumziana kwa namna ya ubaya baada ya mtu kufanya jambo fulani katika labda hutuba na kadhalika. Hii tunaita rad kwa lugha ya Kiarabu. Kuna uhalali gani wanawazuoni kufanya rad hasa katika kipindi chetu hichi katika platform?
Uhalali upo kama zitatumika njia za kisheria, lakini kama zitatumika njia ambazo si za kisheria,
Ndio. Kumradhi, nachosema namaanisha midahalo. Hii midahalo ya kiilmu wanaoifanya mashehe wetu wa sasa, hii ukihusisha na tarbia ikoje?
Nimesema kwamba ikifanywa midahalo ambayo inachunga na inafuata mtiririko wa sheria itakuwa haina shida, lakini tukiangalia njia ambazo zinatumika katika rudud ambazo zinafanyika kwa wanachuoni wetu hawa, kuna baadhi yake zinaingia makosa, kwa sababu unaweza ukajiuliza lengo ni nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lengo la shekhe kama kumweka sawa shekhe mwenzake pale alipogundua kosa, basi itumike uslubu ambayo ni sahihi, lakini utakuta kuna khalal, kuna ubaya, kuna takhasum, kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kuzalisha ubaya na chuki kwa watu.
Uslub. Chuki.
Sasa ukiambatanisha na mada yetu ustaarabu katika jamii, unakuta katika rududi zetu hakuna ustaarabu. Hiyo imepelekea mpaka Muislamu na Muislamu kuwa hawaelewani, Muislamu na Muislamu kuitana makafiri. Ni kitu ambacho unakuta kimetoka katika mfumo kabisa wa dini yetu ya Uislamu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna na jinsi ya kuishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekhe na shekhe waishi vipi? Shekhe na jamii yake aishi nayo vipi katika ustaarabu. Ndio pale tukavikuta vitu vingapi? Vitu vitatu: hayatun ilmiya, hayatun khulqiya, hayatun ijtimaiya. Unakuta mfumo mzima wa hivi vitu vitatu kwa shekhe hakuna. Hivi anawezekana, anaweza kweli huyu shekhe akaielimisha jamii ikaelewa ni nini ustaarabu?
Haiwezekani.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ustaarabu wake, ilifika hatua mpaka watu ambao wapo dini tofauti na yeye wanakwenda kwa Mtume kuweka amana, na zile amana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazihifadhi, anazilinda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuchukue mfano kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa mfano, Mtume ulikuwa ukimkabidhi pesa yenye thamani labda shilingi 1000
Ndio. Kipindi hicho anatumia dinar na dirham.
ambayo ile shilingi 1000 ipo mzima, yani tuko pamoja.
Ndio.
Baadaye ukataka, baada ya miezi miwili ukaenda kuchukua ile shilingi 1000 yako, itarudi vile vile.
Tofauti na sisi leo, mtu ukimkabidhi shilingi 1000 ambayo ni mzima, akikurudishia atakurudishia 500 500 mbili au pesa za chenji chenji. Ina maana kwamba alishaitumia ima kwa kukopa au kwa matumizi yake, baadaye anarudisha tena, anarudishia pale baada ya kumkumbusha.
Amana.
Hii inaonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga sana kitu kinachoitwa nini? Amana. Kwa hiyo hii ni ustaarabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuta kuna funzo kubwa sana katika hilo.
Ndio.
Sasa sisi maisha yetu tukizungumzia mashehe kwanza, kwa sababu mashehe ndio kioo cha jamii, vioo vya jamii. Wamekosa kitu kumkopi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo tena katika ile hayatun khuluqia kuna kitu unakipata. Ujue maisha yoyote ya khuluqia, ya kitabia, yani tabia njema, lazima mtu apate vitu hivyo Vitatu.
vitatu.
Kuna kitu kinaitwa khuluqun, tabia yenyewe njema, kinaitwa at-tabia, ni ile tabia ya kimaumbile.
Ndio.
Lakini kuna kitu kinaitwa as-suluk.
As-suluk.
As-suluk kwa maana ni yale mapeleko ya moyo baada ya kupokea vitu. Sasa kile kinachotoka katika moyo mwili ukafanya, hii ndio inaitwa nini? As-suluk.
As-suluk.
Tukianza na khuluqun. Khuluqun ni tabia ambayo inatakiwa mtu akopi katika jamii ya nje, yani si tabia zake zile za asili.
Jamii
Unakopi nje alafu wewe zile unazifanya. Hii ndio inaitwa khuluqun. Kwa mfano labda tuchukue mtu alikuwa sio mtu wa kuswali swali,
Ndio.
lakini kutokana na mazingira anayokaa na mazingira ya jamii ambayo amechanganyika nayo, watu ambao wanapenda sana swala swala hivi na hivi, utakuta naye anaingia katika mfumo wa nini, wa swala swala, mpaka naye anakuwa ni mtu ambaye anapenda sana nini, kuswali, kwa sababu nilikutajia Sheikh Hussein Hilali, kuna msemo wake anasema innal akhlaqa ta'ti biqadri mukhalatati nafsi lilbiat, hakika ya tabia zinapatikana kwa mujibu na jamii au na mazingira ya jamii mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo ukichanganyika na jamii tofauti tofauti, basi unaiga ule ustaarabu wao. Kwa hiyo khuluqun, kwa maana ya tabia, neno khuluqun hii ni tabia ambazo ni kopi, na utakuta hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakopi tabia. Bado sheria ya Uislamu hakupewa.
Shekhe Shaweji, umezungumza neno kukopi. Kulingana na bahathi za watu wamefikia kuzungumza kwamba mashekhe wetu asilimia kubwa wa Tanzania hawajafikia kigezo cha kimataifa katika elimu ya dini. Hapa nazungumzia vyuo vikubwa kama Saudia na vyuo vingine, wana minimum entry qualification itabidi uwe na juzuu 8 kama unataka kuchukua kulia tu sheria. Lakini mashekhe wetu wengi wamekuwa wakikwepa kulia tu sheria, alafu wanataka kuzungumzia sheria katika platform hii. Unaona kama wanaizungumza dini bila kujua. Hii unasemaje kuhusu hili?
Katika hilo
Naam.
unajua mas'alatun ilmiya, mas'ala ya kiilmu
Ndio.
ni mas'alatun tawfiqiyya,
Mas'alatun tawfiqiyya,
ni mas'ala ambayo yanaambatana na tawfiki ya Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mara nyingi huwa tumeshuhudia wanachuoni hawakutoka nje, lakini wanauelewa mpana kuliko watu ambao wametoka
nje. Kwa hivyo tunataka kusema haya madaraja waliopanga vyuoni, mfano thanawia, unapozungumzia kulia, unapozungumzia al-i'dad, Almutawassita. Hivi ni vitu ambavyo kwa mujibu wa tarehe ya Nabii Muhammad havina msingi wowote.
Hivi vitu vina msingi mkubwa sana katika jamii yetu, kutokana jamii tunaweza tukasema imefanya kitu kinachoitwa insilakh. Tukisema insilakh kama vile kitu kujivua gamba, yani. Yaani ni hivi, ulimwengu umeshabadilika. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuendane na mazingira. Kwa mfano hata zile video za zamani ambazo walikuwa wanatumia wenzetu waliopita, ukiangalia quality yake na sasa hivi ni vitu viwili different, ndio tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hivi vitu vina mchango mkubwa, na ndio maana sasa wanachuoni wakakaa wakajihusisha kwamba hivi vitu vinafaa, kwa sababu kwanza ni kurudisha katika asili.
Sheikh Shaweji, unawabeba mashekhe. Sheikh Shaweji, tunazungumzia uzungumzwaji wa sheria ya dini ya Kiislamu bila elimu. Hii ndio kipengele cha swali hasa ni.
Sheikh Ramadhani, ili uone kwamba si wabebi mashehe wetu wa Tanzania.
Naam. Ni utani tu, si kweli.
Nikutajie baadhi ya mashehe ambao wako vizuri sana kisheria hapa Tanzania, na wengine wameshatangulia mbele za haki.
Naam.
Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao na mitelezo yao. Kwa mfano ukimchukua marhum Sheikh Muharram Juma Doga, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa sheria, lakini ukimwangalia Sheikh Ali Bwela, mtu wa sheria na ni mtu maarufu toka mjini na anafundisha, anatoa mashehe wengi.
Ndio. Ndio. Sheikh Ali. Ndio.
Hao mashekhe kama Sheikh Muharram Msiwanda, Sheikh Twaha Bane, shekhe ambaye ni shekhe ambaye anatambua sheria. Ni kupe kadhia moja tu ambayo nimestaajabu na nimeshangaa kwa Shekhe Twaha Bane. Ameshawahi kununua kitabu gharama yake shilingi milioni 1, lakini ile pesa alikuwa anapeleka kidogo kidogo hapo mpaka kamaliza na akachukua kitabu chake.
Kidogo kidogo mpaka kamaliza.
Hivi shekhe, kama
Lakini kununua kitabu milioni 1 haimaanishi weledi wa elimu katika sheria.
shekhe, sisi tunawazungumza wanawachuoni wakubwa. Ukimtaja mtu kama Sheikh Twaha Bane unamzungumza mwanachuoni mkubwa, yaani jamii yenyewe inamuelewa na hata nafikiri
Sisi jamii yetu, kumradhi, jamii yetu sisi imezoea mashehe kina Muhammad Bachu, kina nani Sheikh Mziwanda, ni mashehe ambao wanasikilizika katika platform mara kwa mara wakitoa fatwa mbalimbali. Hawa sisi ukitutajia tunakuwa tunakuelewa zaidi, lakini anyway, sawa, tusiende mbali zaidi. Kulingana na muda na kipindi chetu ni kirefu, nadhani kinahitaji maandalizi makubwa baadaye, inshallah Mwenyezi Mungu kupenda, na tutaalika baadhi ya mashehe wengine ili ladha za ilmu mbalimbali. Kwa kumalizia, jamii sasa kwa ujumla inanufaika nini kutokana na swala zima la ustaarabu?
jamii inanufaika kwa kiasi kikubwa sana katika nini hili suala la ustaarabu.
Ustaarabu ndio.
Unajua ustaarabu ni msaada mkubwa hata katika kutengeneza nini, amani. Uislamu wenyewe sera yake ni amani.
Ndio.
Utakuta neno al-Islam ni istislamu al-amri, kusalimu amri katika vitu viwili, karhan wa tawan. Kwa hiyo maana yake Uislamu wenyewe unahubiri nini? Unahubiri amani.
Amani ndio.
Kwa maana ukizungumza amani, amani haiwezekani ikapatikana bila ustaarabu. Je, yaani ustaarabu sasa, ili utengenezwe ustaarabu kwa lengo la kuipata hiyo amani, ndio kazi ya mashehe waalimu mbalimbali. Kwa maana mashehe wao wawe wanahubiri ustaarabu ili itengenezeke nini, amani. Na ndio kazi ya Uislamu.
Ndio.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine tena.
Sallallahu alaihi wasallam. Makarama al-akhlaq. Naam.
Ametumia innama, Hii inaitwa kafatu wa makfufa. Watu wataalamu wanaelewa hiko kitu.
Wa lugha.
Kwa maana hakika si vingine nimepelekwa kwa lengo la kutimiza ustaarabu. Maana tabia iliyokuwa njema ni ustaarabu, ndio amani yenyewe.
Ustaarabu.
Na utakuta hata serikali inahimiza hivyo vitu.
Sawa sawa.
Kwa maana tukiishi kwa mifumo ya amani, basi nafikiri mashehe watafika mbali. Na wewe shekhe anawatambua mashehe ambao wanaijua sheria katika nchi yetu.
Sheria. Mada ni tamu sana, lakini kulingana na muda nadhani si muda rafiki sana. Ulikuwa nami Ramadhan Abubakar Omar Abubakar Ramadhani mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha tarbia, na unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram utatupata kwa jina Sheikh Junja, lakini pia Facebook utatupata kwa jina la Junja TV, lakini TikTok pia utatupata kwa Junja TV. Alamsiki.